Mimi nikikaa na Juma tuko vitu tofauti. Au mimi nikikaa na Masha ni watu wawili tofauti. Au nikikaa sijui na nani niseme na mtu mwingine, yani tuko, yani ni vitu viwili tofauti. Kwamba mimi na Juma tukikaa, mimi siwezi, yani yeye yupo katika dunia yake anawaza umbea, mimi nawaza biashara. Huone kwamba hapa hata linki zetu haziwezi kuwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa kila wakati bene bene, lazima tutapeana gap. Haya, naweza nikawa na rafiki mwingine labda yeye anawaza mapenzi tu. Kwa hiyo hata nikikaa naye, yani stori zake ni mapenzi tu. Kwa hiyo hatuwezi kulinki kabisa, hatuwezi kulinki. Haya, kuna mtu naweza nikakaa naye yeye anawaza ugomvi tu. Yani yeye anawaza ushari ushari. Kwa hata mimi nikikaa naye hatuwezi kulinki kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo yani mimi sione it's a big deal kuwa na marafiki, yani sio lazima. Mfanye rafiki yako mama yako, mfanye rafiki yako biashara yako, that's all. Kwani uongo? Juma anaanza umbea tu. Yaani mimi, labda nikikaa na Juma kwa mfano nikionana naye, ni atanipa umbea wa wiki nzima au wa mwezi mzima. Yaani ni umbea wa mwezi mzima atanipa ambao mimi siujui. Yeye atanipa. Na kuna muda pia sio kwamba sitamani kujua umbea wa dunia, natamani. Kwa nikiona natamani kujua umbea wa dunia, basi namuita Juma. Ananipa umbea wa dunia nzima. Wote, wote, wote. Basi kilikuwa hivi, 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 tunakaa tunacheka. Then yanaishia hapo, kila mtu anaendelea. Eti Juma eti anawaza umbea. Mimi nawaza umbea. Kweli kabisa Juma, wewe unawaza umbea tu. Wewe Juma hauna unachowaza. Yaani hauna unachowaza. Kwa mimi nikimisi umbea nitampigia Juma, nitamwita, atakaa na mimi, nitaongea naye umbea we. Basi then itaishia hapo tu. Sawa. Kwa hiyo itaishia hapo. Kwa hiyo kuwa na marafiki not a big deal. Yaani mimi sio kwamba eti na nikae niwaze. Mimi rafiki yangu biashara yangu, my friend. Yaani biashara yangu ndo maisha yangu. Jamani, shoga yangu gani tena? Shoga yako kafumaniwa na mume wa mtu anataka kuporwa hati huko. Jamani, shoga yangu gani tena? Na umeona Juma ndo anachowaza hicho. Yaani Juma umbea wa kila sehemu anao. Yaani Juma umbea, na ndio maana kila sehemu yupo. Yaani Juma kila sehemu yupo. Yaani Juma ni mbea jamani, Mungu wangu. Yaani unajua mimi sikuwazaga kama Juma anaweza akawa mbea hivi. Hey. Hili dude ni kipolo, naomba nitakutafuta baadaye uniambie tu huo umbea. Sijui nani jamani. Haya umeona? Haya, huyo ndo rafiki yangu sasa. Rafiki wa umbea. Huyo ni wa umbea sasa. Juma hawezi akaniambia eti kwamba eti aje hapa anipe ushauri sijui labda hey, kuna biashara fulani fulani fulani. Hawezi. Yaani tayari kichwa chake kishakuwa, yani yeye Juma yupo katika dunia yake. Yaani hiyo ndio dunia yake. Anaamka asubuhi, leo niende wapi, niende wapi? Na Juma yuko everywhere, my friend. Yaani Juma yuko sehemu zote. Yaani yuko kote kote. Yaani unaweza kaenda dakika mbili ukapishana naye, dakika mbili ukapishana naye. Yaani Juma yupo katika dunia yake. Yaani hiyo ndio tayari ameshaweka, hiyo ni dunia yake. Ndio maana nimwambia kila mtu ana dunia yake. Mimi hapa nipo katika dunia yangu ya biashara. Nikikwambia naweza hata nikaota. Nikilala nitaota tu biashara. Unaelewa? Lakini Juma leo amelala, huwezi kusema eti kaota eti nimeota biashara. Ni uongo. Juma ataota tu, sijui mtu fulani kasutwa leo. Jamani, kwa sijui nani, sijui nani. Ndo hicho anachokiwaza.
Hivi uji kwa nini ukinywa lazima mashavu yatoke? Yeah. Ni kweli marafiki ni wabaya. Mimi nisiwafiche, mimi mara mbili marafiki zangu walishanifanyia vitu vibaya. 2 times. Nilikuwa na rafiki yangu Tandale huyo. Alikuwa rafiki yangu tena, alikuwa mpangaji wetu nakumbuka. Yaani nilipataga, yani nilikuwa na mwanaume huyo alikuwa ananipenda, ananipa kila kitu. Ilifikia kipindi ananipa pesa, ananiambia hivi, nenda katembee na marafiki zako, zawadi. Yani yule bwana alikuwa kila nikikutana naye ana parcel, fuko limejaa mizawadi, mi nini, mi kila kitu. Alikuwa ananihudumia, alikuwa ananipenda sana yule mkaka wa watu. Yaani yule jamani alikuwa anajua kuhendo mwanamke tuseme. Yaani unajua marafiki vitu vidogo vinakunyima thamani. Hapendi kwanza, kitu nilichokuja kunotice, rafiki yako hapendi kukuona wewe una furaha, hata kama yeye ana furaha. Yaani hiyo iko nature kabisa. Rafiki yako hapendi kukuona wewe una furaha. Yaani anataka kila siku watu wakucheki. Yaani maisha yake yote rafiki yako, hata kama ni rafiki yako unampa siri zako zote, mnapeana, lakini rafiki kama rafiki hapendi kukuona rafiki yake unafurahi hata siku moja, hata kama yeye yuko sehemu nzuri. Kwa sababu mimi nilichokuwa nimeshindwa kuelewa kwa nini, kwa sababu huyo rafiki yangu ni alikuwa ni mpangaji wetu, mume wake tena sio mume wake, bwanake aliyempangia pale ni bwana ambaye ni anajiweza, ana pesa, alimwekea kila kitu ndani, alikuwa hana shida, anatumiwa pesa kila wiki, alikuwa hana shida, hana ziki hata robo. Sasa mimi rafiki yangu nilikuwa najua yani pesa zake zinavyoingia, mwanaume wake nilikuwa namjua, yani nilikuwa namjua kila kitu, lakini kitu kidogo tu kilimshusha thamani. Yani mimi tu nilivyokuwa vile nahudumiwa kama yeye, yani vile mwanaume wangu ananipa zawadi, mwanaume wangu ananiletea hichi, mwanaume wangu ananiletea hivi, mwanaume wangu ananifanyia hivi, mwanaume wangu nikienda na rafiki yangu ananiambia chukueni pesa hizi hapa, nendeni popote mnapotaka kwenda. Mwanaume hivi, ilikuwa hivyo, lakini kumbe nikawa namweka karibu na mtu wangu. Yaliyotokea sasa, yaliyotokea hata sijui ilikuwaje, akawa na mazoea naye, alienda kumwambia maneno kibao, Esma hakutaki, Esma hakupendi, Esma anakuchuna, Esma sijui nini, Esma na mwanaume wake, Esma sijui nini, Esma sasa hivi katoka, Esma nitakwambia muda anaotoka, Esma sijui nini, Esma sijui nini. Yule mwanaume, afu kama Mungu inatokeaga kwamba mwanaume the way mimi ninavyomtreat ye mwenyewe nafsi inamsuta. Ikabidi apige simu kwa rafiki yangu mwingine, akampigia. Tena alikuwa sio rafiki yangu, alikuwa ni kama family friend hivi. Akampigia akamwambia mbona kuna hivi na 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 hivi. Akaona haitoshi, aka screenshot maneno yote hadi akamrekodi yule dada, rekodi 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 maneno. Siku ninaosikilizishwa hivyo vitu sikuamini. Sikuamini kama yule ni rafiki yangu ambaye mimi niko naye namsapoti mume wake. Saa nyingine anapiga simu namuongea naye, shemeji, shemeji tuko hapa kwako, shemeji, shemeji hivi na hivi. Sikuamini tangia hapo. Yani nilikuja, nilivyoenda nyumbani